Ndiyo.
Anakuja kwa Yesu, anakuja kuomba, anakutana na wewe, unamwombea.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Sasa unapata majibu yake, unampa majibu ni haya: wewe unaumwa hivi na hivi, kuna kitu kimeingizwa kwenye mwili wako.
Amen. Amina. Amina.
Sasa hiki kitu kina sumu, sumu inasambaa.
Amina.
Sasa ili kitoke kwenye mwili wako, amina amina, inatakiwa uhudhurie ibada, lakini pia hiki kitu tumie mafuta ili kidhoofishwe, sumu iache kusambaa, ili sumu ife.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Muongeze tena Yesu, maana sumu inakula ngozi.
Amen. Amen.
Anatoka hapa, maneno atakayosema huko barabarani, simwamini kabisa, simwamini kuhani kabisa kabisa, maneno yake kama mganga hivi.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amen.
Sasa mimi nakuonya, nakuonya kabisa, mimi sihitaji shari na mtu.
Amen. Amina. Amen.
Kabla hujapata kujiletea tabu, achana na hayo mambo kabisa.
Amina. Amen.
Wewe ulipokuja hapa umekuja Yesu akuponye, si ndio?
Amen. Amina. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Hata mnapowashuhudia watu huko, mwambie bana, ndugu yangu, ukienda kule kupona, nenda kupona, nenda usipeleke shari zako.
Amen. Ndiyo. Amina. Kupona. Amen.
Kuna watu wamezoea shari, shari.
Amen. Amina.
Hata akiwa unakula ni shari tu, hata akiwa na meza anagombana na ugali.
Amen. Amina.
Yaani kuna watu wana shari duniani hapa.
Amen.
Amina, amina.
Amen.
Muongeze tena Yesu.
Amina.
Wapo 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 wana shari sana.
Wapo. Wapo. Amina.
Yaani hata akikuona hapo barabarani ashakasirika.
Amen. Amina.
Hata akiona kitu gani yeye anakiona kwamba hakina maana hicho.
Amen.
Na usije ukaolewa na mwanaume wa tabia hiyo, anaga kuendelea.
Amina. Amen.
Unamwambia hichi tufanye hivi, hakina maana. Tufanye hivi, usinishauri.
Amen.
Hawezi endelea huyu mtu,
Amina.
hawezi. Kwa nini?
Amen.
Kwa sababu maandiko yanasema apendaye utajiri hupenda ushauri.
Amen. Amina.
Anayependa utajiri anapenda nini?
Ushauri.
Muongeze tena Yesu mama.
Amen.
Neno hilo liko kwenye Methali, sijui unaweza kanisomea. Liko kwenye kitabu cha Methali. Huwezi kupata utajiri na hautaki ushauri.
Amen.
Methali 13 mstari wa kuanzia wa 8.
Mithali 13 mstari wake wa 8 na kuendelea, nasoma kwa jina lake Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Dia ya nafsi ya mtu ni utajiri wake, bali mtu maskini hasikii ogofyo lolote.
Haogopi.
Amen.
Yaani maskini haogopi ushauri wowote.
Amina.
Unamwambia hapa ni hatari hapa ndugu yangu.
Amen.
Hapa ni hatari ndugu yangu.
Amina.
Unaenda pabaya.
Amen.
Hebu rudi kwa Yesu hapa.
Amina.
Hili nasema kitu gani hili? Yaani kwanza wewe umenionaje? Unajua huyu kama ni mume au mke, huyu ni maskini.
Amen.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Soma.
Nuru ya mwenye haki yang'aa sana, bali taa ya mtu mbaya itazimika.
Ndiyo.
Kiburi huleta mashindano tu,
Ehe.
bali hekima hukaa nao wanaoshauriana. Mali iliyopatikana kwa haraka itapunguka, bali yeye achumaye kidogo kidogo atazidishiwa.
Itaondoka. Hebu mchapie Yesu makofi jamani.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Sasa unakuta mtu ukimwambia kitu anaondoka kwa amekukasirikia. Yule kuhani mimi simwamini kabisa, mambo yake kama mganga mganga hivi.
Amen.
Anakaa tu ananiangalia tu, anafunga macho mwi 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 mwi. Jamani, mimi nakuonya, acha hayo mambo, acha. Yesu ninayemtumikia ndivyo alivyoniweka. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Hajanipa papara. Mimi unaponiona hapa sinaga haraka. Amina.
Amen.
Sinaga haraka kabisa. Najua bila Yesu kuhusikana na mimi hakuna nitakachokifanya.
Amina. Amen.
Nafahamu hilo. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Lazima kwanza unapokuja tukae, tuongee, nikuulize 1, 2, 3, alafu nirudi kumuuliza Yesu, huyu mtu anaumwa wapi?
Amen. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Nipate huyu mtu anaumwa wapi?
Amina.
Nikishapata anaumwa hapa, amina, basi ndipo narudi kukusaidia, kwa sababu aliyekuroga aligombana na wewe, alikutoa jasho.
Amen. Hapana.
Tena unaweza ukakuta alikuwa amekaa nyumbani tu, kazi yake ni kuchukua dawa na ananyunyizia. Hana haraka na wewe. Mimi haraka ya nini? Eti kuhani leo hatujaomba kukisa mjaona kuhani ametoka jasho. Mlikuwa mnataka aombe mpaka jasho litoke, avue kanzu. Hapana.
Amen.
Vitu vinahitaji moyo ufunguke.
Amina.
Tambua Yesu unayemtumikia hanaga haraka.
Amen. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Tunapokaa tukaongea, ndipo Yesu ananiambia huyu anatakiwa afanye 1, 2, 3. Kwa nini? Kuna sumu kali kwenye viungo vyake wamemwekea.
Amen.
Hii ndiyo inayoleta pressure.
Amina.
Hii ndiyo inayoleta sukari.
Amen.
Hii ndiyo inayozuia.
Amina.
Hiki ndicho kinazuia asizae.
Amen.
Wamekiweka hapa kwenye kifua.
Amina.
Ongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Chapia Yesu makofi.
Amina.
Amina.
Amen.
Njoo. Jojo tuletee kashangazi. Hebu muongeze Yesu makofi.
Amina.
Unaitwa nani? Sogea. Unaitwa Fatuma. Mume wako anaitwa Michael Msela Msela. Mwachie. Mwachie. Toka ondoke. Kimbia, kimbia, kimbia. Unamnyonya damu kifua. Toka hapo. Toka uondoke. Toka uondoke. Toka, kimbia. Amina, amina.
Amen.
Muongeze tena Yesu.
Amina.
Mpe tena Yesu makofi.
Amina.
Yesu anatupa ushauri.
Ndio.
Anatuambiaje?
Amen.
Tusijione tunajiweza wenyewe.
Amen.
Hakuna tunachokiweza.
Amina.
Bila yeye hatuwezi.
Amen.
Hatutafanya jambo lolote bila yeye kutuwezesha.
Amina. Amen.
Lazima tufahamu hilo jambo ya kwamba bila Yesu hatuwezi.
Amen. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Lazima tutambue hilo ya kwamba hatuwezi bila yeye.
Amen. Amina.
Na anatushaurije sasa? Anatuambiaje? Amina.
Amen.
Nakupa ushauri, ununue kwangu dhahabu.
Ndio. Amina.
Amina.
Amen.
Hii iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe.
Amina. Amen. Amina.
Amina, amina.
Amen.
Ili ukafunika uchi wako.
Amen.
Anasema ukapate na dawa ya macho.
Amina.
Dawa ya nini?
Ya macho.
Upake macho ili yapate kupona.
Amina.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Upake dawa ya macho upate kupona.
Amina.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Hii dunia imeficha mambo mengi.
Amen.
Ina vitu vingi sana.
Amina.
Bila Yesu hatuwezi.
Amen.
Bila Yesu tutanyanyasika.
Amina.
Bila Yesu tutaonewa.
Amen.
Bila Yesu tutakutana na majaribu.
Amina.
Tutarogwa.
Amen.
Tutateswa.
Amina.
Njoo wewe mama Elia.
Nzuri, sio nzuri.
Amen. Amina.
Imevaa nguo zinang'aa, lakini zina matatizo ndani.
Amen.
Amina, amina.
Amen.
Yesu anasema hatuwezi wenyewe, anatupa ushauri tuje kwake tukanunue kwake.
Amen. Amina. Amen.
Amina.
Amen.
Tukanunue nini? Hebu tusomee tena, amesemaje? Anakupa ushauri ukafanyeje?
Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona.
Ndiyo, iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kupaka macho yako upate kuona.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amina.
Yeah. Yeah. Wewe unaruka unaenda wapi? Unaruka unaenda wapi? Masaa yako yamefungwa. Masaa yako yamefungwa. Masaa yako yamefungwa. Piga kelele mwache. Piga kelele mwache. Piga kelele mwache. Piga kelele mwache. Achia kifua hicho. Achia hilo tumbo. Achia hilo tumbo unalocheza nalo. Achia sasa hivi. Achia. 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 Mama wa kambo. Mama step. Mama step. Mama wa kambo. Mama wa kambo. Umeruka. Umeenda kama upepo, kama news, kama haraka, kama umeme. Umeararua, umeharibu, umeua. Sasa kimbia uende. Kimbia uondoke. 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 Piga kelele uende. Piga kelele uende. Mwachie sasa. Mwachie. Sasa hivi mnamtafuta na huyu mdogo. Mnamtafuta na huyu mdogo. Mumharibu. Mnamtaka. Mnamtaka. Ombelea huyu aondoke. We, hiyo mikoba umeiweka wapi? Hiyo mikoba umeiweka wapi? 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 Umeiweka wapi? Irudishe sasa. Teketea. Iteketee. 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 Kwa jina la Yesu. Teketea. Teketea. Hiyo mikoba. Teketee sasa hivi. Hiyo mikoba mliyomwekea. Hiyo mikoba mlioandaa kuja kumtumia. Hiyo mikoba mlioandaa kuja kumtumia usiku kwenye giza, mnakuja kuongea naye, mnakuja kumrusha kwenye ndoto. Sasa muondoke, ondoka, ondoka. Nawatenganisha naye, nawatenganisha naye, nawatenganisha naye. Msimuone tena, msimuone tena, msimuone tena, msimuone tena. Nafsi yake naikomboa, nairudisha hapa, nairudisha hapa, nairudisha hapa huko mlikoipeleka. Tanga kwenye mikuyu, tanga kwenye mibuyu, tanga kwenye mibuyu, tanga kwenye mibuyu. Naikomboa, nairejesha, naikomboa, nairejesha, naikomboa, nairejesha. Usiku mmemwiba, usiku mmemchukua katika njia ya kivuli. Mnaruka kama upepo, mnaruka na shuka kubwa, mnaruka na shuka kubwa, mnakuja madirishani, mnachungulia madirishani, mnachungulia madirishani, mnambeba katika roho, mnataka mwende naye mkamfundishe uchawi. Sasa namtoa kwenu, namkomboa kwenu, namkomboa kwenu, navunja hicho chungu mlikoweka nyayo zake, mlikoweka udongo wake, mlikoweka chupi zake, mlikoweka agano ya kwamba mmekubaliana mtafanya kazi tena naye, mtaruka tena naye, mtakula tena naye nyama, mtafanya naye kazi. Leo ni mavunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mwachie, mwachie huyu, mwachie huyu, mwachie huyu, mwachie huyu. Hamtapita tena madirishani kumchukua. Akili zake hamtazitumia. Shuleni hamtamvuruga.
Shuleni mwachie, achia daftari zake, achia sasa, achia hapo chumbani, hapa anakolala. Mmeweka mtandao, mmeweka mawasiliano, mmekaa wengi, mnakaa hapo, mnakaa kwenye chumba chake, mnakaa kwenye chumba chake. Hama muondoke sasa, hama muondoke, kimbia, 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 kimbia mamba mwitu, kimbia masimba, kimbia, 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 kimbia mbuni, kimbia, kimbia, kimbia popo, kimbia, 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 kimbia. Kusanya, kusanya vitu vyako, kusanya vitu vyako. Hebu mwachie akusanye, mwachie akusanye vitu vyake, mwachie akusanye vitu vyake, aondoke navyo. Mwachie akusanye, kusanya vyote, kusanya ulivyoweka sebuleni. Zime expire, dawa zime expire, hazifanyi kazi tena. Huwezi kuvumilia huu moto uliowaka, huwezi kuvumilia. Hata ukikimbia, hata ukijifanya huwezi kutikisika, moto unakuchoma, unakuchoma. Ondoka, mwachie, uondoko, mwachie, uondoko, mwachie.